NTV.
Haya jameni, aturidhai atumia dai the haha Murang'a kutafuta mtumia wakwa.
Wakwa.
Jameni, lakini mambo ndo kama hayo kwamba ukija kumtafuta binti wa hapa Murang'a lazima ufunzwe kwanza lugha, na mimi nataka niwasalimie wote, niwasalimie namna gani? Ni wega. Nyote mlioko nyumbani na kila pahali jameni, nimegonga sate na shara kutoka kaunti ya Murang'a, manake ni makala ya jimbo la Murang'a yanajulikana kama makala ya Musi ama Musi edition, na niko na jopo langu tayari hapa kwenye gumzo la Sato. Tumekaa kibarazani kuweza kubabadua na kuangalia swala zima. Jana tuliangazia taarifa pacha wangu kwamba ukitaka mke mzuri kutoka Mlima Kenya njoo Murang'a, lakini vile vile kumekuwa na sifa za ubugiaji wa mtindi, unywaji wa pombe, unywaji wa pombe ambao umezagaa na kuenea miongoni mwa wake kwa waume, na hapa niko na waume kwa wake, japo mke ni mmoja, kuzungumza na kuangalia namna gani kweli athari hii ipo, na nimewauliza swali wakashindwa. Je, ukimpata binti kule klabu anapiga mtindi, utamuoa ama utamwacha? Kwako pacha wangu.
Asante sana jamani, umesema Mwiregasi, tunasema twi ni wega wega mono mono, iko sawa? Naam, basi karibu mpenzi mtazamaji ndani ya Gumzo la Sato, na kama kawaida tuko na kengele studioni, na kama alivyokujuza pacha wangu hii leo tunaangazia minyororo ya mvinyo. Ndio watu wamejitosa katika mahaba, lakini ikiingia katika swala la mvinyo kidogo mvinyo inakuwa ni changamoto. Lakini hii leo mtazamaji, studioni niko na wageni mashuhuri, tuwaite tu mashuhuri kwa sababu kuna huyu bwana ambaye amepambana na mihadarati haswa pombe haramu kwa miaka na mikaka, alafu binti pia vile vile akajipata katika ile pombe haramu, lakini kwa sasa wakasema liwalo na liwe, leo namtangaza. Yani leo wako hapa kama mme na mke, watakuwa wanatujuza mengi. Na pia katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza swali: je, ushawahi kushuhudia athari gani ya unywaji pombe kwa mtu umpendaye? Ushawahi kushuhudia athari gani ya pombe kwa mtu umpendaye? Mtazamaji, zungumza nasi at NTV Kenya, at Mwaka Frida, at Lofty Matambo, hashtag ikiwa ni Gumzo la Sato. Karibuni sana wageni wetu, tuko naye Joseph Kabochi pamoja na Angela Kabochi, bila kusahau mshauri wetu nasaha Bikazo mwenyewe. Halo jamani, karibuni. Tumesikia Murang'a jana katika taarifa za saa moja wanawake wa Murang'a walijitokeza wakasema, jamani, ukitaka kutafuta mwanamke aliyekomaa, mwanamke ambaye atakutunza, atakupenda na moyo wote, enda umtafute kule Murang'a. Lakini pia kule kule Murang'a kuna hili tatizo la nyororo za mvinyo. Bwana Joseph Kabochi, watu wanakujua kama Countryman. Hebu tupatie stori yako kidogo tu kwa kiduchu.
Yeah, mi nimekuwa, asante sana Frida. Nimekunywa kwa miaka kama tunaita na Sheng, miaka mbao, Miaka 20.
20.
And nimekuwa jela kama miaka 3 baada ya kulewa na ninafanya vitimbi. Na ukilewa pia unafanya tabia ambazo zinadhuru watu wengine, so unajipata niko jela. So Yeah, obvious kuiba iko because lazima unyonyeshe huo mtoto ambaye ni ulevi.
tabia kama gani? Kuiba?
So kama hauna hela lazima uende utafute pesa na njia zingine ambazo ni za kuiba. At the same time pia kukasirika ovyo ovyo ukiwa mlevi, hivyo ndio nilikuwa najipata mara mingi najipata niko jela kwa sababu nishakata mtu na panga kwa sikio
ukamtoa sikio kabisa.
Ndio ilikuwa tu ni ukilewa tu unafikiria nani alinichokoza jana ama nani mko na grudge na yeye. So hapo ndio unapata hiyo nguvu, confidence ya kuweza kuenda ku revenge. So imenipeleka jela hivyo. Hata nikitoka jela nafikiria sasa wacha nijiue, nijimalize kwa sababu wenyewe shida ni mingi sana. Nimeshindwa kucontrol hii pombe, nimeshindwa na maisha yangu, kila mtu anitaki. Sasa venye naweza fanya ni kujimaliza.
Kwa hivyo Countryman, ulianza kunywa pombe kwanza kwa sababu gani? Ilikuwa ni matatizo ya nyumbani ama ni ile wanaita peer pressure?
Haikuwa peer pressure, although kulikuwa na watu ambao walikuwa wakubwa kuniliko. Mi nilitamani vile walivyo vuta sigara na wanatoa moshi na mapua. Nikaona imeweza.
Kona hii inabamba hii.
So na wakati huo sikuwa na mzazi, nilikuwa naishi peke yangu tu.
Naam.
Niliachwa, mzazi wangu aliaga, na pia nikakuwa rejected na nyanyangu sasa.
Pole.
So katika hiyo hali waliniambia sigara pia inatoa stress. Pia hata kama si peer pressure, kuna venye tulikuwa tumeingiana na hawa watu wakubwa. So watu wakubwa ndio waliweza kunifunza kuvuta sigara. Ndio.
Kwa hivyo wewe ulivuta sigara, ukakunywa pombe, ulitumia dawa gani nyingine labda ama
Nikiwa darasa la sita ndio niliweza kuvuta sigara. La saba nikakuwa navuta bangi. La nane nilikuwa mlevi na nilikuwa pia mwizi wa mifuko. Nilikuwa nishajua kupickpocket watu.
Kwa hivyo hapa town ume pickpocket wengi.
Na sana sana mtaa wa Kawangware.
Ehe.
Na ndiposa hata niliendelea hivyo na nikaweza kujikuta sasa natumia pombe ambayo inaitwa chang'aa, lakini hiyo chang'aa tulikuwa tunakunywa peke yake tu, tulikuwa tunaweka dawa zingine ambazo zinaitwa Valium ama C kwa mtaa. Tunaziweka ndani pale na tunakunywa hiyo pombe sasa. So unalewa maradufu.
Unajua Countryman, watu historia yako watu wameiangazia sana katika mitandao ya kijamii, lakini kuna hii moja ambayo hujaizungumzia na ndiposa leo tuko na Angela Kabochi studioni. Hebu tuambie kidogo tu kabla tujasikia sauti yake. Angela ni nani? Mlitoana wapi? Ni kati ya wale watu ambao ulikuwa unajaribu kuwasaidia kuachana na uraibu. Tupatie udaku. Ehe, tuko hapa kupata udaku full.
Nimekuwa staff mkufunzi mahali ambapo kituo ambapo mimi nilikuwa rehabilitation, wakaniandika kazi pale na nikakuwa nafanya kazi.
Naam.
So Women Center nilikuwa naenda niki preach naenda. So Angela nilimpata huko akiwa pia yeye ameenda kusaidika kivyake. Alikuwa mtu wa mvinyo. So baadaye baada ya kumaliza nilikuwa na program kanisani pale za kusaidia watu ambao wametoka kwa program za rehabilitation ili kuelekeza na njia ambayo inafaa ili wasiweze kurelapse. So Angela akakuja katika hiyo program na tukaanza kufuatana hivyo hivyo. Ndiposa after amekaa kama miaka miwili hivi nikaona yeye hajarudilia hiyo maisha. So nikaona ni
Ukoona mke hapa. Angela, ilikuwa vipi? Hebu tupatie historia yako, masuala ya pombe pia. Nini kilikufanya wewe uanze kunywa pombe na pia katika umri upi?
So mimi nilianza pombe kule nyumbani kwa sababu kwetu pombe ilikuwa ni sawa. So kama ni wakati wa holiday ama mnaenda kule ushago,
Ushagoni wapi? Murang'a?
Mang'u, Kiambu County.
Aha. Ehe.
So hakukuwa kunakosa pombe. So kwangu pombe ilikuwa sawa.
Naam.
But vile nilikuwa high school tukipatana na marafiki wakati wa holidays, tunachanga pesa kidogo na tunanunua, tulikuwa tunaita mzinga, chupa tunakunywa pamoja na marafiki. So nilikuwa nimezoea pombe ni ya kujibamba.
Naam.
Lazima ukitaka kujibamba uko na pombe hapo. But vile nilifika chuo kikuu nikashindwa kuicontrol. Kwa sababu hapo hakuna mzazi wa kukuuliza unakuja saa ngapi, unafanya nini.
Hapo ndo unapiga sherehe ambayo haitaki hasira.
Yes, haitaki hasira.
Ehe.
So kwa raha zangu.
Naam.
Na ikafika mahali siendi darasa, sijali tena na shule.
Ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasoma Bachelor of Commerce katika chuo ya Strathmore. So nilipofika second year nilipatana na marafiki wakaniintroduce kwa cheap liquor, tunaita keg, na pia kuchana miraa, kukula miraa na sigara.
Naam.
So hiyo ndio ikakuwa maisha yangu. Na ikafika mahali nikafika almost 8 years sija graduate kwa sababu kazi sikuwa nashughulika sana na shule. Na wazazi sikuwa nataka kuwasikia, hawani trust, kama ni wananipigia simu sichukui, siendi nyumbani.
Naam. Naam. Ehe.
So uhusiano wetu.
So tulete sasa mbele kidogo pale ambapo sasa ndo ukakutana na Countryman.
So vile nilienda kupata usaidizi katika rehab, ndio nilimuona hapo mara ya kwanza, but hatukuwa na any relationship at that point. So vile niliamaliza program, nilikuwa nataka kusaidiwa kujua vile nitasimama huko nje. Na hapo ndio tukapatana na yeye, tukaanza na akanisaidia kabisa.
Na akakusaidia. Na mnasimama huko nje.
Naam, naam.
Bikazo, mbona unacheka? We, enyewe mapenzi utayapata pali popote.
Ehe, kuna raha yake. Wasemaje kuhusiana na hili?
Mimi ninavyojua mwema huwa mui na mui huwa mwema.
Mhm. Kabisa.
Hiyo ni kawaida kabisa.
Mhm.
Na tukisema hatutakuwa na marafiki, huo ni uongo, manake marafiki wanatuonyesha njia nzuri ama njia mbaya.
Mm.
Marafiki atakujulisha hii dunia iko na dunia ina mzunguko.
Mm.
Na alichokifanya kama vile umesema peer pressure, msukumo wa mtu hufanya jambo ambalo anaona ako sawa, lakini hajui kwamba hayuko sawa, na hata ukimwambia hauko sawa pia hatajielewa kama hayuko sawa.
Mm.
Yeye anaona ako sawa.
Mhm.
Sasa alipoendelea hivyo akaona kumbe kuna uraibu wake mpaka kuvuta sigara, moshi kutoka na puani, huo sasa ni usanii wa kivyake.
Mm.
Akaanza kupanda ngazi baada ya ngazi.
Naam.
Kumbe vile anavyoenda ndo vile anavyozidi kuharibika.
Mhm.
Na wengi sana wamejirudi, wengi hawajajirudi. Wengi wameingia katika jela kama alivyosema, wengi wameingia katika mauti.
Mhm.
Lakini jambo kama hili mimi husema mwanadamu asiyekosa basi si mwanadamu kamili.
Lakini kuna wale ambao watasema kwamba mbona wakashikana walevi wawili, kwa sababu kuna wale wanasema huyu tayari alikuwa mlevi, huyu mwingine ni mlevi, bado ulevi hautakutoka. Sasa hii ni ndoa ambayo itasimama ama ni ndoa ambayo kidogo ni kama itaonekana kuwa na dukuduku?
Hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa.
Mm.
Mapenzi na ulevi havishikani.
Naam.
Ulevi ukisimama hakuna mapenzi, koroga na akili tu.
Mhm.
Lakini ulevi ukiondoka yanakuja mapenzi.
Naam.
Sasa mapenzi yakiingia yanakuja yale mapenzi ya ukweli.
Mhm.
Kwa sababu huyu atasema kabisa mimi nilikuwa mlevi kama alivyosema, na hata sikusema, alimuona tayari huko huko ameenda kurekebishwa.
Mhm.
Akajua huyu alikuja huku na tatizo hili.
Mhm.
Huyu naye kichapo kilipomchapa akajua wacha na mimi mfundishe watu ya kuwa kuna zuri na kuna baya.
Mm.
Sasa akamuona huyu, akaona vile nilivyomfundisha na vile nilivyokaa navyo na nikamuona huyu amebadilika, na akasema kabisa nilimpa kama miaka 2 nikajua hajarudi kule.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa yeye kwake akaondoa kimwanafunzi akaeka mapenzi ndani yake.
Mhm. Mm.
Ndo sasa yakaja mpaka yakafikia hapa bibi na bwana.
Mimi naona hawa ni kama yani leo ni watu wa kazo kabisa. Si kawaida jua Bikazo, hatuja kuzoea hivyo nyanya. Mtazamaji, tuko na the Kabochis ndani ya studio na hii leo tunazungumzia swala zima la nyororo za mvinyo. Lakini kumbuka kwamba katika kaunti ya Murang'a sasa hizi nyororo ndo zimekita na kukita kabisa. Natumai kwamba pacha wangu akirudi Nairobi atakuwa yu salama salmin. Tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi itakuwa pia tunasikiza kutoka Murang'a wanasemaje, tatizo haswa liko wapi, kwa nini mvinyo umekita katika kaunti hii. Usiende mbali.
Gũkũ gwitũ Murang'a, welcome, welcome, welcome.
Ati nini? Weroka. Weroka.
Gũkũ gwitũ Murang'a, welcome, welcome, welcome.
Siwasikii. Weroka. Ati weroka.
Gũkũ gwitũ Murang'a, welcome, welcome, welcome.
Pacha wangu nimechukuliwa, twende kazi. Weroka. Aya. Weroka.
Gũkũ gwitũ Murang'a, welcome.
Alafu uzuri nimekaa karibu na Kairetu. Kwa hivyo ngoma inashuka kweli kweli. Najua pacha wangu leo siku yako ya kuzaliwa unasema nimeiharibu. Si neno, tutaitengeneza baada ya hapa, lakini kule Nairobi tumewasikiliza na wamezungumza, maana kule kuna wanandoa ambao walioana lakini wote walikuwa ni walevi. Baadaye walikuja wakaacha pombe. Sasa sijui kama nyinyi nanyi ni kama wale ama nyinyi bado mpaka sasa hivi mkienda katika maeneo ya burudani, sisi ni walevi, sisi.
Tunapenda kulewa.
Unaona hii anaijua, lakini ya wero kama ukasema sijui hiyo, sisi ni walevi ndo anaijua. Anyway, wanasema ndo kizazi cha mishemishe, lakini labda tuanze kwako kwamba hizi sifa za mwanamke wa Murang'a kwamba tik, mbona nasikia zinaharibiwa na pombe? Ni kweli pombe ipo ama hawa ni wazabizabina tuambie hawataki raha wasichana wa Murang'a?
Mi kitu ya kwanza kusema, siwezi sema ati wasichana wa Murang'a tunapenda kulewa sana, na siwezi sema ati pombe ni mingi ama ni dogo, lakini huku Murang'a, wacha tuseme kazi hakuna.
Ehe.
So unamaliza shule, certificate ziko tu nyumbani. So unapata umeitiwa form. So kuitiwa form, kwenda pale kwa form, unapata mazee, upati food, upati fish, unapata tu ile kitu mzinga. So from there one thought. Inakuwa hivyo, unakuwa kamlevi kiasi kiasi hivi tu kama unajiangalilia.
Unapiga.
So mi wacha niseme idolity is so much in Murang'a.
Mwelekezi anasema mwanzo jina lako unaitwa nani na labda umri wako?
Oh, kwa majina naitwa Julia Wanjiru. Umri niko na 32 years.
Naam.
Yeah.
Unaonja onja hivi.
Siwezi kataa hapo.
Wero kamu. Hebu tusikie mwingine, tutarudi kwako. Anza na jina lako alafu umri wako na tuambie wewe wafanya nini Murang'a, na haya mambo ni ukweli, watu wakujue kwanza.
Kwa majina naitwa Alex, niko na miaka 30. Na mimi Murang'a kazi yangu ni kutibu
Kazi yako ni kujibu, kutibu.
hospitali.
Wewe ni daktari.
Mimi ni daktari.
Daktari huyu anaonja onja ama si mambo yake?
Mimi sionji pombe.
Una kuonji pombe.
Sionji pombe. Hapana.
Na je, tatizo hili la unywaji pombe kweli Murang'a lipo ama? Manake najua tayari gavana Irungu Kang'ata alitangaza vita juzi rasmi, akafunga baadhi ya baa na maeneo ya kuuza pombe, lakini vita hivi ni kwamba vimekithiri hapa, unywaji pombe umekithiri ama ni vita vya kawaida kama maeneo mengine?
Ni ukweli kwa sababu tumeona shida ya kunywa pombe Murang'a yuko juu kidogo kwa sababu ya venye the economy iko saizi.
Naam. Okay.
Watu wengi hawana kazi, vijana wametoka shule hawana kazi. Sasa badala ya kukaa nyumbani hakuna kazi, the only thing kufanya ni kwenda kwa club kukunywa na marafiki zao, kuitwa form vile amesema mwenzangu.
Naam. Kuitiwa fomu. Naam.
Sasa hii ndio kitu ya kwanza tumeona main reason why tatizo ndio la kwanza Murang'a kunywa pombe.
Tatizo ni hilo. Aha. Tutarudi kwako tena tumsikize huyu kaka. Jina lako kwanza, umri wako?
Kwa majina ni Brian, umri wangu niko na miaka 25. Murang'a, mambo na pombe tunaweza sema aje? Ni kama kanisa. Murang'a pombe tuseme ukipita Murang'a kama yard kama 10 ama 5 utapatana na club moja. Ukipita yard zingine 5 utapatana na club ingine.
Kweli kabisa.
Kabisa, yana ni kweli. Hata ukiona serikali wanapigana na watu kunywa pombe ama vijana kunywa pombe, si eti wako na uongo ama mambo yote kama hayo. Unajua ukiangalia vijana, vijana ndo uti wa mgongo wa nchi.
Naam.
Vijana wenye wametoka shule wakianza kunywa pombe, kitu wewe inafanyika, wanaanza kupoteza kitu inaitwa mwelekeo.
Aha.
Watashindwa kufanya, baada mtu atakunywa pombe baada ya miaka 2, baada ya miaka 3 atashindwa kuolewa, ataanza kushikwa na mawazo mengi, anabaki nyumbani.
Aha. Anabaki nyumbani. Binti huyo.
Basi sasa hivyo, miaka 5 inakuja, hatuna uti wa mgongo wa kusukuma nchi mbele.
Aha, umetoa hoja nzuri, shikilia hapo. Nataka kila mtu asikike sauti yake. Kaka,
Kwa majina naitwa James, mimi ni mkazi wa Murang'a. Huku ndio mimi nakaa. Kuhusu unywaji pombe Murang'a, mimi niko na umri wa miaka 26.
umri wako?
Kitu ya kwanza nitaka kusema ni kwamba huku mimi ni mtarajiwa kuoa kwanza.
Unatarajia kuoa?
Natarajia kuoa.
Na mke wako ukienda kumpata klabu, umekwenda kuonja na yeye ako pale anapiga vitu vyake tu taratibu tu, utamkubalia ama utasema hutaki kuoa mlevi?
Ile ukweli ya kusema ni kwamba hatuwezi kaa walevi wawili kwa nyumba.
We mwenyewe wanywa, waonja onja, lakini mke mlevi humtaki.
Kidogo tu naonja onja ile form. Simtaki.
Si ubinafsi huo?
Hapana, nani atanipikia? Nani ataosha watoto? Tukiwa walevi wote, tunaenda klabu usiku. Waona hiyo nyumba, nani atabaki huko?
Kwa hivyo unatafuta mke wa aina gani sasa hivi?
Mke mwenda kanisa, aende kulea watoto vizuri.
Si kinaya hichi. Yaani watoto waende kanisani mama yao, wewe uende klabu kalewe.
Ni vizuri kuwa mmoja akiwa upande ya kushoto, mwingine akiwa ya kulia, mnakuja katikati nyote.
Na kitambo ulikuwa tunaambiwa kushoto ni kwa shetani. Na kulia ni kweli. Ama kushoto ni kwa nani?
Ni kweli, lakini huku kushoto kidogo utapata kwamba ulevi bado wa kunywa pombe, hao ndio watu wenye wa Mungu sana, kwa maana wako na ukarimu, si watu wabaya kuliko waenda kanisa. Kule kanisa kuna hypocrisy.
Pombe, kwa hivyo pombe nzuri.
Pombe si kwa kiwango kikubwa, usikunywe ile na kuadhiri. Ukikunywa kidogo itakuwa vizuri kidogo.
Wewe unaonekana jana ulionja wewe. Sikuoni vizuri, hebu mpatie huyu kaka ni sikuoni vizuri eh. Wewe nawe unaitwa nani kaka?
Naam, shukran Bwana Lofty.
Naam.
Kwa jina naitwa Hesbon. Umri wangu nina miaka 31 na mi mkaaji huku Murang'a.
Ehe. Ehe.
Naam.
Naam, hali ya pombe ikoje? We mwenyewe maana kuna swali limeulizwa kwanza, labda nisikie kutoka kwako pia. Mwenyewe wanywa?
Mwenyewe
Uliacha ama hujaanza?
sijawahi onja kileo.
Unatarajia kuanza hivi karibuni?
Hapana.
Ehe. Ushaiona mtu wa kwenu umpendaye akiathiriwa na pombe kiasi gani pengine kutoka hii kaunti ya Murang'a?
Tuseme nina relative mmoja na ingawaje kwa sasa ameacha pombe, lakini wakati alikuwa anatumia kileo kilimwathiri kiasi cha kwamba hangeweza kushughulikia hata familia.
Naam. Mm. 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 Mhm.
Naam, na so kutoka vile mi nimekuwa na nimemuona akilewa, singetaka maybe kujipata kwa kiwango kama hicho.
Mm. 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 Alikuwa yualewa mpaka yuanguka.
Naam.
Ehe.
Hata wakati mwingine twaitwa tuende tukamchukue mahali maybe amelala kwa mtaro.
Mm. Oh. Kwa sasa ukilinganisha wakati huo wa anko yako ama babako mdogo, mjombako akilewa na sasa, kiwango chazidi kupanda katika kizazi hiki ama kinapungua cha unywaji pombe?
Tuseme kwa sasa hali ilivyo kwa ground vile wanasema vijana, hali inaenda ikidorora.
Mm. Aha.
Naam.
Hali inaenda ikidorora.
Naam.
Naam, wacha nirudi upande wangu wa kushoto. Hapa kote ni kwa Mungu hapa, hata upande wa kushoto. Tumsikize Kairetu, mpatieni mikrofoni jameni. Umesema ukiangushwa mzinga unaonjaonja mara moja mara mbili tatu, fomu ikija hamna neno. Na je, ukikwenda kwa klabu upate jamaa ambaye pia anatindi alafu akufuate aseme jameni, jina hebu nikumbushe, aseme Julia, mimi nimekukufia jameni, nakupenda, unaweza kumkubalia yule bwana?
Julia. Okay, unaweza mkataa ama mkubali kwa njia moja.
Uwe je wewe Julia?
Okay, mi itaringana juu naweza mpenda, tubadilishane maisha. Of course mi nikiolewa siwezi endelea na pombe, nitakuwa bibi mzuri.
Ah. Kwa hivyo kwa sasa unakunywa kwa sababu hujaolewa.
Sikunywa ati vile. Ni ile two once.
Hiyo okay, unaonja. Acha tuseme unaonja. Unaonja kwa sababu hujaolewa.
Yeah.
Lakini ukiolewa utaacha.
Okay, huwezi acha pombe ati ile.
Kwani mke mlevi ana shida gani? Mke mlevi ana shida gani?
Mke mlevi ana shida, hata ni mzuri sana.
Uzuri wake ni upi?
Lakini inalingana na venye mtaelewana na bwanako. Yeah.
Mnafaa kuelewana vipi iwapo wewe ni mlevi na yeye ni mlevi? Ndio muishi vizuri nyumbani.
Kwa nyumba hamwezi kaa walevi wawili. So ni lazima mmoja wenu aache pombe.
Sasa nani anafaa kuacha hapa?
And kwangu mi I'm ready kuiacha, nimwachie.
Ehe.
Na yeye atake responsibility, ni take zangu, nimwangalie vizuri, aniangalie vizuri ili tuweze kulea watoto.
Aha.
Yeah.
Pacha wangu, huu mdahalo nafikiri utauchukua kule, manake kuna hoja nzuri sana zajitokeza na Bikazo najua anaandika notes zake pale. Hebu mpatie daktari kidogo mikrofoni. Daktari anavyosema Julia ni kwamba yeye anaamini walevi wawili hawezi kaa pamoja, lazima mmoja aache. Kwa nini uanze kulewa kama unajua mwishowe? Manake wote huyu amesema anatarajia kuoa, huyu pia. Kwa hivyo wote wanatarajia kukaa kwenye ndoa siku moja, ila kwa hiyo ndoa wanajua ulevi hautakikani, mbona waanze sasa?
Okay, mimi ningesema ya kwamba si kupenda kwao ama si kupenda kukunywa pombe.
Naam.
Venye mwenzangu amesema kukunywa pombe kwake ni kwa sababu ya kukuwa na some issues maybe zimemake akakuwa na hiyo shida sasa.
Kukosa fomu ya maana.
Kusha fomu ya maana sasa.
Mm.
Amesema akienda kwa kilabu akipata mtu atampenda ama mkatae.
Naam.
Naelewa, nilikuwa nasikia wakisema kuna hii tunasikia wakisema wazee hakuna pesa.
Mm. Naam.
Bado nazingatia kusema economy iko mbaya kidogo, hawataona kazi kidogo, na pia influence ya marafiki zake ndio maana wanafanya hivyo.
Naam. Mm. Lakini daktari, hii economy kwani imewaharibikia wale vijana ambao wanatamani kulewa peke yao? Mpiga picha wangu pale Dickson, pia economy imemgonga na hajawahi kuonja pombe. Kwa hivyo economy ikiwa mbaya, ama Dickson unakunywa? Ama economy ikiwa mbaya unafaa kukimbilia pombe?
Hapana. Sababu ni ya kwamba tumesema ni pia influence.
Ehe.
On economy issues nimesema kwamba unapata mtu ana pesa, ana hela, na unaona maisha ya siku hizi imeenda juu kidogo.
Naam, naam. Mm. Mhm.
So ndio kuimake kwa hivyo Lazima utafute pesa ya kupata pesa, mbinu ya mawazo, mtu ako na stress, ana kazi, mahali ya kusahau kidogo, unajipata umejiingiza katika mambo ya ulevi.
Utafute mbinu ya kutuliza mawazo. Naam, naam. Mambo ya ulevi. Hebu mpe Julia kidogo, nataka nimuulize swali kabla usukume kule. Julia, umesoma?
Naam.
Umesoma hadi kiwango gani cha masomo?
Nimefika form 2.
Ehe.
Yeah.
Umefika form 2.
Yeah.
Mbona hukumaliza masomo, Julia?
Lack of school fees. Yeah.
Lack of school fees.
Yeah.
Na so kwa sasa unafanya biashara zako hapa na pale.
Yeah, nafanya biashara hapa na pale.
Ehe.
Yeah.
Na zinakupeleka vizuri.
Vizuri sana.
So hii economy ambayo anazungumzia daktari kwamba imebana kila mtu, unaona imekubana sana wewe mpaka ndio maana huyu kaka akisema kuna form kidogo jioni, sawa ama namna gani? Watu wanataka kukuelewa.
Acha nikwambie kitu moja.
Naam.
Unaona mtu akisema ati hataki msichana juu msichana ni mlevi.
Ehe.
Juu huyu msichana hatumii pesa ya wenyewe. Wasichana siku hizi tunatafuta pesa.
Naam.
Ikuwe ngumu ikuwe rahisi. Na tunajua kujipanga.
Naam.
Pia nyinyi ukisema ati umekataliwa, si ati umekataliwa, tafuta hela bwana. Wala utapata mtu wa maana na mtasikizana.
Kwa hivyo unasema kwamba ni kisingizio, ni kisingizio kwamba mtu akisema yule dem ni mlevi mimi simtaki, lakini unakunywa zako.
Yeah. Si mlevi, unakunywa zako ukiwa na furaha. Yeah.
Ehe.
Kabisa.
Kauli ya mwisho kabisa kwako, maanake umezungumza vizuri kuhusiana na kinachoendelea, na we hujatuambia kama wanywa. Unaonja onja?
Mi huwa sionji.
Huonji kwa nini?
Sionji. Sababu
Nasikia inatoa mawazo, bana huna mawazo.
mawazo yapo na
Ehe, unayatoaje mawazo yako wewe?
mawazo mi huwa naona mtu akisema kuna mawazo, mawazo huwa inaletwa na shida.
Ehe.
Sasa wewe ukienda kutafuta kitu ya kutoa mawazo, ukishakunywa pombe utalewa.
Ehe.
Baada ya masaa 6 bado utarudi pale pale na bado kuna mawazo yako.
Ehe.
Sasa zile shida huwezi tafutie kitu inaitwa suluhisho. Zitafutie suluhisho.
Naam.
Seme hauna kazi, tembea kwa watu 10, 20 kila siku, kama hata kwa mwezi mmoja. Naamini ukipita kwa watu kama 500 kwa mwezi, ukitafuta kazi, hawezi kosa kazi ya kushikilia.
Aha, safi.
Na
Safi, kwa sababu ya muda nataka nimalize nawe. Neno lako la mwisho kabisa, kaunti ifanye nini ili kumaliza swala la pombe, pombe haramu, pombe gani hapa Murang'a kwa sekunde 10?
Bwana Lofty, mi ningesema hivi, ningetoa suggestions na ningependelea kusema kitu cha kwanza, uraibu wa pombe unatokana na, haswa kwa vijana, unatokana na ile kutokuwa na hiyo employment, hawana kitu cha kufanya.
Kwa hivyo mtafutiwe ajira, mtaacha pombe.
Naam. Naam.
Ehe.
Watu wakiwa busy hatakuwa na muda wa kuingia uraibu wa pombe.
Aha.
Atakuwa anatoka kazini, yafika nyumbani amechoka, akitulia tena asubuhi wafikiria anaenda wapi.
Anaenda kazini. Huyu jamaa anasema hilo si jibu. Anakuangalia sana vibaya. Hebu mpatie wewe ndio unasema uko na jibu. Jibu lako ni lipi?
Sasa mimi ile nataka kuomba jibu langu na lake linafanana. Kwa mfano, mimi ni kijana nimemaliza shule, niko na certificate yangu ya software engineering.
Naam. Aha.
Sina mahali pa kuchukua degree engineering.
Degree software, hujapata kazi.
Sina kazi. Sasa unaona, si kazi ni kulewa.
Kwa hivyo kazi ni
Sasa ile muda mwingi niko na majukumu, nimetoka shule. Sina kitu ya kufanya.
Aha.
Sasa nikikaa kidogo hivi, marafiki zangu kuja, njoo tuende tutembee.
Oh yeah.
Utapata nimekunywa pombe.
Nasikia siku hizi huulizwe njoo tunywe, unaambiwa uko.
Lakini uko hapo unavaa viatu, unavaa viatu.
Ukipata message uko, unajua hiyo ni fomu tayari. Yaani viatu hapo.
Hakuna kitu kingine, uko nikujibu mko.
Au husemi niko wapi? Uko?
Sasa hapo mnakutana.
Sawa.
Unaelewa? Sasa ile kitu atafanya, tukipata ajira, utaona tumeacha pombe.
Haya. Nafikiri tumalizie hapo jamani, asanteni sana. Hapa tunamalizia, lakini tunairusha kule Nairobi. Pacha wangu uko, mimi jamani nitakuwa unaendelea kutazama Gumzo la Sato, au sio?
Hey, jamani mtazamaji, hapa tunacheka tu studioni, lakini kabla tujachukua mapumziko mafupi, tulikuwa kule Murang'a na Murang'a wamezungumza. Wanaume wamesema wao hawataki wake ambao wanakunywa pombe, lakini wao wanaonja. Alafu kuna ule mwanamke akasema kwamba yeye anaonja, ila atakapoolewa ataacha ile pombe. Countryman, hebu tuambie ukweli jamani, hawa wanadanganyana ama wanajua wanachokisema?
Kwanza pombe ni mapenzi.
Aha.
Umependa kunywa, so inakuwa ni kama kitu ambao una uhusiano. Lazima kuwe na uhusiano, that relationship.
Naam.
So ukioa lazima uache bibi ama uache bwana, mmoja wao lazima ataumia. Kama ni zaidi because pombe iko juu ya sex.
Kwa sababu mapenzi ya pombe ni zaidi.
Katika ubongo wetu kuna venye ina register inasema hii ni tamu sana kuliko hii, so inaleta hiyo raha. So wewe hautashughulika sana na bibi kwa sababu kuna raha inakupatia raha.
Kuna kitu chingine ambacho unapata raha. Naam.
Yeah, inakupatia raha. And then hiyo pia kuna venye anasema ati huo mrembo anasema ati ataacha pombe akioleo.
Akiolewa.
Hata boxer haendi kuwa kushinda akiwa kwa ring, anakuwa akishinda akifanya mazoezi.
Naam.
So kuna ni process. Hii ni process inaanza na wewe kwanza kabla upate mtu. Because pombe ukiwa mlevi unakuwaga mselfish. Mselfish ni nini na Kiswahili?
Unakuwa mchoyo, yani ubinafsi.
Ubinafsi.
Mchoyo, unafikiria tu kujihusu wewe. So hakuna mahali itabadilisha.
Aha.
And in fact nini yake madhara ya pombe ni ati unashindwa kufikiria vizuri. Una make judgment ambazo si sawa.
Aha.
So huwezi kaa na mtu ako normal na wewe unakaa abnormal. Actually tunapatianaga mfano ni kama ati wewe mlevi ameingia nyumba ya mwenda wazimu, watapelekanaje?
Mlevi na mwendawazimu
Kwa sababu ni kama wote wako sawa tu pale.
watapiga kelele wote,
Kidogo nyenye, kabla hujakuja kwako Angela, kama tumesikia hiyo nini itwaje mazungumzo kule Murang'a, ilikuwa inajitokeza kana kwamba Lofty alipouliza nani ambaye ako tayari kuacha ile pombe, mwanaume hayuko tayari kuacha, lakini mwanamke yupo tayari kuacha. Anasema mimi ni sawa, nitaacha, mume wangu anaweza endelea kunywa. Inatoa picha gani haswa kwa mwanamke ambaye amejitosa katika uraibu? Na wewe ulikuwa ni mwanamke mmoja unavuta bangi au ulivuta bangi?
Naam.
Ehe, ukachonga miraa, ukakunywa pombe, inatoa picha gani?
Okay, naona kama kwa society mwanamke anaexpectiwa kuna vile anafaa kuwa amejibeba. So unafikiria ukiacha pombe utakuwa mke mzuri, lakini hauwezi acha pombe ukishaolewa. Before lazima uache kwanza ndio uweze hata kuchagua ule mume mzuri, because ukiwa kwenye pombe
najiokotea.
utachagua tu mlevi.
Kwani wanaume ambao wanakunywa pombe si wazuri?
Kwa sababu kama vile Countryman amesema, ukiwa mlevi hakuna kitu ingine unafikiria. Hata utachagua ule mtu mwenye atakuambia ukuwe responsible, unafaa kukua kama mwanaume umesimamia familia yako, hauna hiyo time. Kazi yako ni pombe yake, pesa yako yote itaenda kwa pombe, mafikira yako yote itaenda kwa pombe. So pia wanawake tunafaa kuwa tusifikirie ati utangojea ufike hapo kwa ndoa kwanza, kwa sababu ule mume utachagua ukiwa hapo kwa pombe, ukiacha utalia because yeye atakuwa bado kwa pombe na hakuna vile mtaweza kusikizana because hamna the same goals.
Bado kwa pombe. Aha. Ehe. Kwa hivyo wewe pale ulipo hivi sasa unajihisi kana kwamba kuna mwanaume ambaye amekuonyesha mwanga kabisa.
Naam, kwa sababu angekuwa mlevi hata hangechukua ile hatua ya kwenda nyumbani kusema huyu ndo nimepata kama mke wangu, kwa sababu mtu mlevi hatafikiria vile ataenda kulipa mahari ama mtafanya harusi ama
Lakini kuna walevi ambao wamelipa mahari, kuna walevi ambao wanajikakamua bikazo.
Mimi nafikiria hizo huwa ni kupushiwa na family.
lakini
Mamake ama watu wao wajomba. Kwanza si yeye huwa anatoa hizo pesa, ni watu wao wanatafutia bibi kwa sababu yeye alisahau.
Ni ile tu, unaona chenye umeuliza, ni ile tu, yani hili linazeeka na halina bibi, likifa halitaacha hata watoto.
Naam.
Lakini uzuri kabisa, mlevi kwa mwanamume kama vile alivyosema, huwezi kuwa na mwanamke na uwe mlevi. Hivi ni vitu haviambatani, kwa sababu kwa mwanamume akiwa mlevi anavunjika vunjika viungo vyote, hakuna kiungo kinafanya kazi, imebakia mkono na mdomo.
Na akili kuzunguka tu.
Mm.
Sasa atakujengea gorofa na dakika 20, mlevi huyo. Mlevi anatoa pochi anakupatia shilingi 10 na haitoki hiyo pochi, anatoa akirudisha. Na akiongea aja usoni, haki ya Mungu jamani, Mungu usinipe ulevi.
Ni ukweli,
Alafu si nini?
Eh, labda
ni ukweli kwa sababu
Alafu mlevi ni mchokozi, anatukana, hana heshima, yani hajui mkubwa nani mdogo nani.
naam, naam. Ehe. Mm.
Mlevi hata kama yuapita mama ambaye ni rika la mamake bado anamtongoza, yani hajielewi.
Mm.
kuna mmoja amesema yeye hataacha
Unaona?
Ya kujenga ehe.
kunywa, bibi yake tu ndio akuwe wa kanisa ama akuwe mahali popote.
Ai, ehe. Naam. Eh.
But nafikiria walevi wengi ndio wamemaliza nyumba, zile vitu za nyumba, kuuza vitu za nyumba. So yes, hata kama ni yeye alikuwa
Ah. Mama kanisani anaenda anapatiwa masufuria, ukiyaleta nyumbani ehe.
Hata mbali na masufuria kuyaleta, hana pesa za kuacha pale, lakini ana pesa za kuweka kwa meza watu walewe.
Naam. Mm. Na hizi pesa huwa zatoka wapi? Kwa sababu mimi sijawahi elewa.
Sasa mimi ndo nakwambia sasa, mlevi wa mwanamume atakuwa hivyo.
Mhm.
Mwanamke mlevi anavunjika viungo vyote, lakini anabustiwa kwa amplifier.
Mm. Mm.
Sasa akilewa ni yeye na mwanamume, mwanamume na yeye. Jamani, ndio mimi soko la biashara ndio hili. Mwanamke akilewa
Soko huru.
anavunjika kila mahali, lakini amplifier inawaka moto.
Mm.
Na utaelewana na mimi hapa.
Yeah, hapo ni ukweli.
Mm.
Sasa yule aliyesema ati mimi bora mke wangu ende kanisani, mimi niwe mlevi kitandani, babu kutakuwa na shida.
Mm.
Na ndiposa sasa kutakuwa pia na mpango wa kando kwa bibi, kwa sababu wewe mwanamke
Mhm. Mm. Mwanaume.
mwanamke mlevi mara nyingi anajipata as long as wewe unaweza mnunulia pombe,
Mhm. Mm.
Ni basi.
Yeye ako sawa.
tumeingiana.
Aha. Kwa hivyo nyanya, umesema kwamba hizi ghorofa zinajengwa ni za uongo.
Za walevi.
Mm.
Halafu anakwambia bwana mimi ni injinia, kumbe si injinia chochote, pikipiki ashafungia huko. Sasa anakuja hapa mimi ni injinia, injinia wa nani?
Mm.
Alafu wanapenda kuzusha vita, maanake anajua hapa atatetewa. Hapa atatetewa.
Ehe.
Anaanza upumbavu we, ujinga, akipigwa hivi njooni bwana mnaniacha.
Mm. Mm.
Kazi gani? Yaani tunaona ni kama anajipatia sifa, nguvu na ubabe kwa sababu ya ulevi.
Mhm. Mhm.
Lakini akiwa macho makavu muulize jana ulifanya nini, anakwambia sijui.
Mhm. Na kumetokea hivi visingizio, wanasema kwamba swala la ukosefu wa ajira inafanya vijana wanajitosa katika ulevi. Sijui kama Countryman ni ukweli. Wewe unasema tayari umeingia tokea ukiwa mtoto mdogo kabisa, lakini sasa unawasaidia. Je, ni ukosefu wa ajira kweli ama hiki ni kisingizio?
Ni uamuzi wa mtu.
Mm.
Kuna watu wengi wakupata kazi na walienda kutafuta. In fact unakunywa nini kama una kazi?
Mm. Mm.
Na unakunywa kazi huwaga inapatikana? Hizo ni maswali ambazo watu wanafaa kujiuliza. Lakini shida ni ati bado unataka kusikia vizuri bila kufanya kazi mob.
Mhm.
Yaani bila kufanya kazi mingi wewe unasikia tu vizuri. Unajua ukikunywa unasikia unataka kusalimia kila mtu, unasikia vizuri sana, shida zako zinaenda. So kila mtu mwenye anafanya uamuzi anaingia pale akitaka kusikia vizuri. Lakini kusikia vizuri ni dakika kidogo, baadaye arudi katika ile kawaida yake ya shida.
Mhm.
Lakini si kumaanisha kazi ina, because kuna watu wako kazi na bado wanakunywa. So si kumaanisha kukosa kazi tena ndio ati mtu anakunywa, hapana.
Mhm.
So swala la kukosa kazi isisingiziwe kwa ulevi, kwa sababu bila hata kuandikwa kazi we mwenyewe unaweza fikiria kujiandika.
Mhm.
Na kwa sababu sisi ni watu tuko na brains, tunafikiria. So mtu akikosa kufikiria hivyo ata blame kazi.
Mm.
Na number one ya mlevi ni blame game. Mtu yote akilewa
Anapenda
Na anaanza tayari.
anapenda kumanipulate. Sijui na Kiswahili inaitwaje?
Mhm.
Manipulation ni anakoroga watu wengine akiwaambia ni nyinyi mmetuma nikunywe.
Anakoroga tu pale. Mm. Mhm.
So nyinyi mnakosa nguvu kumconfront kwa sababu ni nyinyi ndio reason yeye ya kukunywa.
Mm. Mhm.
So saa zingine anaambia mama, mmeona venye nimejaribu kama inaitwa hope manipulation. Hope manipulation anawapatia hope ati yeye imani, ni imani.
Imani kwamba ako sawa.
Ako sawa, so hakuna haja aende rehab, hakuna haja aende wapi, because hata mnaona wiki moja ameacha.
Na kwanza umegusia swala ambalo ni zuri sana na labda pia Angela angelijibu. Rehab pale ambapo tumefika pia kama nchi, mnajihisi kana kwamba hii rehab ni lazima?
Okay, naweza sema kuacha pombe ni uamuzi wako, kwa sababu kuna watu wanaenda rehab na hawabadiliki na kuna wenye wanaenda na wanabadilika. So siwezi sema ati rehab inakupatia tu ile foundation ya kuanza kumwelekeo ya kubadilika, but at the end of the day uamuzi ni wako, ni wewe utaamua kama utaacha.
Ni kipi ambacho wewe kilikufanya ukasema kabisa mimi kama Angela sitaki tena?
Kwa sababu niliona madhara ya pombe katika maisha yangu na nikasema kama pombe ndo imenifikisha hapa, siitaki tena. Yes.
Tunafahamishwa jamani, muda unazidi kupatia kisogo. Bikazo utasemaje? Kwa sababu leo watu watapiga sherehe.
Mimi sijakataa kupiga sherehe, watu wanapiga. Kwa sababu ukisema pombe, hata kwetu iko pombe za minazi, sijakataa. Lakini kunywa ni wewe mwenyewe. Mfano mzuri kabisa kule baharini kwetu Pirates. Sio wote wanaogelea na wote waenda baharini.
Tukimalizia.
Kwa hivyo kama tunasema ati hakuna kazi kwa sababu hivi ndo nalewa, mbona upate hiyo kazi? Si upate hiyo pesa yenye unalewa uanze nao biashara ndogo tu na uendelee.
Haya.
Kwa hivyo tusiseme ati ulevi itakuwa tatizo ama ulevi ni sababu. Amua mwenyewe vile unavyotaka kufanya na kila kitu kitakuwa sawa. Usisingizie ulevi wala mashetani.
Haya, mtazamaji umesikia jamani, usisingizie ulevi, usisingizie shetani, fanya mwenyewe uamuzi, na bila shaka ndio swala zima hilo ndani ya Gumzo la Sato. Hapa tuko na The Kabochis, tunawatakia kila laheri, miezi 6 ndani ya mahaba, ehe, na ndoa pia, na vile vile pia
Happy birthday, dear. Happy birthday, dear Frida.
oh.
Happy birthday, dear Frida.
I hate you people.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Frida. May you have many, many more.
May you have many, many, many. I didn't see that.
May you have many, many more.
Oh.
Happy birthday
to you. Thank you so much. Asanteni. Hey. Kata mishumaa. Ehe. Weka keki juu ya meza. Juu ya meza.
Ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa.
Hey,
Aki mwana mkwepe aja na dumu la maji asije akakumwagia. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you.
Ehe, dakika moja.
Pacha wako ametumia ujumbe kutoka Murang'a.
Aha.
Nitampa Vera asomee.
Akasemaje? Haya, Vera soma basi.
Anasema hivi:
Acha nikae.
Malkia wa kicheko, tabasamu la gumzo, fahari ya mtazamaji, fahari ya kikosi. Happy birthday Kichuna, sisi wote tunakuenzi. Happy birthday.
Oh.
Happy birthday.
Asante sana na waenzi nyinyi wote. Yaani kila mwaka lazima munipate tu kama bonzo studioni. Lakini nashukuru sana kwa pacha wangu, kikosi kizima cha Gumzo la Sato. Asante sana mama yetu na pia Jackso. Nawapenda Olive, Vera pamoja na Aura, nyote nawapenda jamani, na mashabiki pia tunasema asante. Leo tunapiga sherehe, lakini ni sherehe ambayo haina mvinyo. Twende kazi basi DJ.
Bye Gumzo la Sato.
Shairi hili ni shairi ambalo nimeliandika kwa ajili yake dada Frida Mwaka, kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa. Shairi hili limeandikwa na kughaniwa nami Mwenye Musa Muhammad, sauti ya Kinanda. Leo ni siku muhimu amejalia Rabana, ambayo kwayo litimu kazaliwa Kichuna. Uchungu limlazimu mama akalia sana, heri ya kuzawa kwako furahia siku yako. Mie sina darahimu ya kukupa we zawadi, ila natunga nudhumu na sauti maridadi, na dua jambo muhimu niombe kwake wadudi. Heri ya kuzawa kwako, furahia siku yako.